Awwal wala akhir wa dhahir wal batin wa huwa ala kulli shay'in alim. Summa salatu wassalamu ala sayyidil mursali ila kafatil ibad. Fa ikhwanul islami wajibu ala kulli alim wa ta'limihi akhahu kama qala nabihi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu haya'ul islam wa imadul din, wa man ta'allama fa'amila atama Allahu ajrahu wa ya'lam ma lam ya'lam. Ama baada tukufu, yani wewe unaweza ukamfuta mgonjwa mwenye chale katika mwili wake. Somo nitakufundisha tu jinsi gani kwamba huyu unaweza ukamtoa katika hiyo hali ambazo ni maarufu kwa kujulikana kama chale tochi. Lakini utawezaje kumfahamu mgonjwa kama yeye sasa hivi ndipo anasumbuliwa na hivi vitu? Ndio maana tukasema al-ilmu haya Uislamu, ili Uislamu uishi watu wasome. Na Mtume akasema man ta'alama fa'amila, ukisoma jambo lolote na ukalifanyia kazi kupitia jambo hilo, atama Allahu ajirahu, Mungu atakupa malipo makubwa sana tena yaliyotimia. Lakini wata'allama ma'lam ya'lamu, na atakufundisha jambo hali ya kuwa yale wewe. Chale zikumbukwe zipo aina sita kuu sita. Kuna chale za kuchukuliwa msukule, kuna chale za watoto wa kichawi, kuna chale za madeni, kuna chale tofauti tofauti. Lakini sasa leo somo langu kwamba nataka kwanza nikufundishe, je, jinsi gani unaweza ukamfahamu ama ushajua kwamba mtu umeenda kuambiwa bwana wewe una chale tochi, sasa jinsi gani wewe unaweza ukajifuta. Jambo la kwanza utachukua dawa tatu. Dawa ya kwanza utachukua mjogaimba, dawa ya pili utachukua nyange, na dawa ya tatu utachukua mti, dawa moja inaitwa habati nuksi. Hizi dawa zote utazichanganya kwa pamoja kidogo kidogo, kisha utachukua kinu na utachora alama ya jumlisha katika kile kinu kama ambavyo hivyo unapoona hapo. Utapochukua hizi dawa jogaimba, nyange na habati nuksi, chola alama ya jumlisha katika kile kinu, kisha mgonjwa wako akae hapo katika hiko kinu, haangalie kibla. Ukishamaliza hapo sasa, utaratibu unaofuata unatakiwa upige poza huyo mgonjwa wako. Hatua ya pili, umpige poza. Poza la mtu kutaka kumfuta chale, inatakiwa uchukue majani ya mti wa mbaazi kama unavyoona hapo. Utachukua ndoo maalum au sufuria, utatia yale majani, lakini kumbuka kule majani unaenda kuyachuma kwa manuizi. Sema nimekuja wewe mbaazi, mti mkuu, mti wenye mambo tofauti tofauti, nataka leo kuanzia sasa hivi iwe poza la mtu mwenye chale, kwa sababu unapomfuta chale zina utaratibu, chale zingine huwa zinatembea. Kwa hiyo tunamwambia kwanza mtu amweke katika ile alama jumlisha au juu ya kile kinu ambacho kilichogeuzwa, ili mradi pale usiwe una uwezo wa kuchezewa. Hii dawa inamkinga yule, hata kama ana shetani kwenye mwili wake hana uwezo wa kuchezea, sababu unaweza kukuta unamchanja hapa, kumbe chale imekwepeshwa. Sasa ukishamaliza sasa kumweka pale, chukua yale majani sasa, huo unampaka katika hali ya kumshushia chini. Kwa unachukua mkono wa kulia unashusha chini, unachukua mkono wa kushoto unashusha chini, unachukua kuanzia kichwani unashusha chini, hivyo hivyo na mpaka mwili mzima hadi kwenye magoti, hadi chini ya magoti. Kushuka kwenye magoti unashuka hadi chini kabisa katika unyayo. Sasa ukishamaliza hapo sasa utachukua hizi dawa ambazo nakuelekeza. Kwanza utachukua konokono kavu, utaliunguza moto, unga wake utatwanga, utapata unga mweupe utaweka kwenye sehemu. Utachukua unga wa abatinuksi utaweka katika hiyo sehemu nyingine hiyo hiyo ambayo ulipo katika unga uliweka unga konokono. Utachukua nyange utatia mule mule unga huo mti mjani unaitwa nani, hiyo dawa inaitwa mnyange, utatia katika hiyo sehemu. Kisha utachukua dawa nyingine ambayo ni papulo au ganda la ngisi, utatwanga utatia humo humo. Ukishamaliza hapo sasa unaweza ukachukua unga mlangamia, hata kama ukikosa haina shida, inshallah ipo dawa yako timilifu. Sasa ukimaliza hapo sasa utamchanja sehemu kuu tatu. Hizi ndizo sehemu. Mwingine chana unakuta amewekwa kwenye umu, amewekwa umu, amewekwa sijui kiunoni, amewekwa kwenye mafuti, sehemu tofauti tofauti, lakini chale kuu tatu ambayo unaweka kwenye paji la uso hapa na kwenye kifua na kunyuma huku. Utamwambia mgonjwa wako anyoshe mkono hadi sehemu ambayo ataenda kugusa kupitia mkono wake. Akigusa sehemu ile katikati ya ule nani spinal cord yake, Ndio sehemu ambayo inakuwepo hizo chale. Sasa cha kwanza kabisa utachokifanya, utamwambia, utamchanja chale mbili chap chap, utaacha itoke damu, alafu ya pili utakuja kumchanja na hapa, na ya tatu utammalizia huko. Ukishamaliza sasa hapo, ikishatoka damu, utapaka zile dawa zako ambao kuna yule mnyange, kuna lipapulo au ganda la ngisi, kuna na batinuksi na ile konokono kavu, hizo dawa nne. Kisha utapaka. Utachukua mkono tu unapaka, utachukua na mpaka sehemu zote. Sasa matumizi, unaweza ukachukua yai viza ama kuku mweusi. Kama kuku mweusi utamshika kule sehemu ambayo ya nyuma yake, ndipo utafanyia kumsugulia yule mtu wako. Utamzungushia, utamzungushia, kisha utafanya pap kama umemfuta. Ama lau unachukua yai viza vile vile utamsugulia kisha utafuta. Sasa kutumia yai viza ni mzuri zaidi, lakini shida yake kama yule mgonjwa aliwahi kutengenezewa dawa yoyote ya kuchanjwa, iwe kinga iwe nini, kuna wale vidono ambao ukimpiga mtu hata lungu anakuwa haumii. Huwa mara nyingi sana unapewa watu wenye wazito wazito kama makomando na vitu vingine. Kwa sasa zile ukimtumia visa huyo mgonjwa wako utakuwa umemfuta kila kitu kilichokuwa kwenye mwili wake, atakuwa hana kinga na vitu vingine. Kwa hiyo utapomaliza kumfuta hakikisha umeweka zile kinga yako ya kutosha. Sasa kama unatumia kuku basi utafuta tu chale. Kwa hiyo utafanya kama hivyo ambavyo nilivyokuelekeza. Ukishamaliza yule mgonjwa wako atanyanyuka katika mfumo wa ile kinu kuliangushia kwa nyuma, alafu wewe utamgeuza yule mgonjwa kwamba sasa hivi umemtoa katika ile kundi umeweka katika kundi lingine. Atapondoka, ataondoka katika hali ya kulipita lile chini, kisha nenda kampe sasa dawa yako ambayo unaifahamu kwa ajili ya kumpoza mwili wake. Unaweza kuchukua tu kifumbasi na majani ya mbaazi ukamwekea, basi akaoga, kisha uje kumwekea kinga. Ukifanya kwa utaratibu huu ambao unauona hapo na nilikuelekeza, utaweza kumtoa mtu katika chale. Ndugu zangu, kwamba watu wengi sana huwa wanafuta chale, isipokuwa wengi tunapowatazama wanakuta zile chale zinakuwa bado hawawezi kujisi ya kumtengeneza ule mgonjwa wake akamfuta na baadaye kumtengeneza tena ili asisirudi tena. Kumbuka, ukitaka kugombana na mchawi, basi wewe futa chale za mgonjwa aliyemweka. Kwa utaratibu huu ukimaliza, mtengeneze kama nilivyokuelekeza, fanya dua zako na vitu vingine, inshallah uwezo Mwenyezi Mungu utakuwa umeweza kumfuta chale zote. Mimi ni Maalim Libuka. Kwa uwezo kwa kupata masomo mengine mazuri zaidi, inshallah tunawatakia jitahidi kusubscribe na nitafute kwa namba ambazo unaziona hapo. WhatsApp unapatikana na sehemu nyingine tofauti tofauti. Facebook unatumia Maalim Libuka. Vile vile kwamba kwa ushauri, maoni na mambo mengine tunaweza kuelekezana. Inshallah kwa system hii tutaweza kumtoa mtu mwenye chale. Mungu atulinde sana. Amin.